Shinikizo la damu la juu kwa watoto ni tatizo ambalo labda kwa bahati mbaya sana sio lazima lije, yani sio kama watu wazima. Na shinikizo hata kwa wazima, shinikizo la juu la damu mpaka upime vipimo. Na kwa watoto mara nyingi atakuja kwa sababu ya jambo fulani fulani, yaani mtoto amelia sana, mtoto umefanya vipimo kuna 1 2 3. Na katika kumpima shinikizo la damu ukagundua kwamba mtoto ana tatizo la shinikizo la juu la damu kwa watoto. Na kwa sehemu kubwa ukipata, tutoe mfano tu kama kulikuwa na watoto umewapata, labda tutoe mfano na muda watoto 100 wenye shinikizo kubwa la juu la damu, karibu 70% inatokana na figo, kwamba kuna matatizo ya figo, aidha mishipa inayopeleka damu kwenye figo ina matatizo, au figo zenyewe zimechoka kwa sababu ya 1 2, sababu ziko nyingi sana. Na watoto wa umri tofauti wana matatizo yao tofauti ya juu ya shinikizo la damu. Kwa mfano watoto wachanga kabisa wanaozaliwa, wale tunasema hajamaliza 40, nao wanapata shinikizo la damu. Shinikizo la damu la mtoto huwezi ukaligundua mpaka ufanye vipimo, umpime. Kwa hakuna figa maalum au namba fulani maalum kama ilivyo kwa wakubwa kwamba labda 120 kwa 80 au kwa ngapi. Kwa watoto lazima kuna ni kama uzito. Mtoto anazaliwa, mwingine anazaliwa kilo 2.5, kilo 3, kilo 4, kilo 5. Kuna vitu vingi vinaangalia hapo kwamba ni kwa nini amekuja huu au amezaliwa mapacha au ilikuwa kuwaje. Na kwenye shinikizo la damu nayo iko hivyo hivyo. Sasa hivi tunaona kundi lingine la watoto ambao kwa sababu ya maisha yalivyobadilika, watoto wanaamka asubuhi, anakaa kwenye simu, TV na nini, hawafanyi shughuli za kujishughulisha. Hawana michezo, labda kwa sababu viwanja vimepungua au nini, au shule anakoenda anapelekwa na gari anarudi. Kwa hiyo unakuta watoto anakula anaongezeka uzito. So wale nao kumekuja kundi lingine la watoto ambao wanapata shinikizo la damu wakingali watoto. Na sio hiyo tu, utakuta hata mambo ambayo tulikuwa tunaona yanakuwa kwa wakubwa yanatokea kwa watoto wachanga. Inaweza kupata hata kiharusi kwenye familia. Kuna familia ambazo inajulikana kabisa kwamba aidha baba au mama au nini walikuwa na shinikizo la damu, na tunaona watoto ambao wengine kabisa hajafikisha miaka 18 anaanza kupata shinikizo la damu. Kumbuka shinikizo la damu haiji ni kitu mara moja ghafla, inakuja taratibu kama unavyoona mwanadamu anavyokuwa na yeye. Kwa unavyokuwa unakuwa, unavyoongezeka uzito, umri na nini, na shinikizo la damu naye inakwenda taratibu, linakuwa kwa kiasi. Kwa unaweza kukuta kwamba ukiligundua mapema then maisha yakabadilika, tunasema lifestyle. Kuna vyakula ambavyo ilikuwa labda vinasababisha kuchangia na maisha, then yale yakibadilika inaweza kusababisha kabisa kwa mtoto shinikizo la damu likaweza kudhibitiwa. Watoto ni taifa la kesho. Tupime shinikizo la damu kuepuka madhara yatokanayo na shinikizo kubwa la damu.